Mnajipanga? Si munaona Musalia yako hapo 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 na Rais William Ruto wanapelekana vizuri, na Mheshimiwa Weta spika wetu, si mnajua ni bosi yangu. Sasa mkipangana, William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5, Weta ako hapo, Musalia ako hapo, Munaona mambo inaweza pangika? Mtajipanga? Mtajipanga? Si safari ya kesho inapangwa leo? So tupange leo ya William Ruto ya kesho, alafu hiyo kesho ingine tupangie viongozi wa hapa Western. Ama Western hamwezi kuwa na rais.
Ati William Ruto amalize alafu ize mno, na nyinyi mnanyamaza, na mwenye anasema arulange sarula wale, hiyo ni makofi kweli ambayo amesema asunjire mahuwa ita ati after William Ruto ize mno.
Ukienda kupiga kura, hakuna mtu anaenda kupiga kura kwenda kwa upinzani. Unapiga kura kuunda serikali. Kweli au urongo? Mtu anajikuta kwa upinzani kwa bahati mbaya. So tukienda kupiga kura tuangalie, utajua serikali iko wapi. Uweze kwenda kuomba samadi kwenye hakuna ng'ombe. Na ng'ombe hapa mahali samadi iko na yenye na ng'ombe ni serikali. Kwa hivyo tukipiga tuchungulie haya.
Tuko ndani. Wakati watu wanakula kwa serikali wamenyamaza. Saki inaharibika huko, wameanza kelele. Tunasema wale wamekuwa, you go out, Khamala in. You out, Khamala in. You out, Khamala in. And we are going nowhere. We are going nowhere. Tuko ndani ya hiyo serikali.
Watu wa upinzani wanadai wanataka maini ya ng'ombe ambaye hawakumchinja, windo ambalo hawakuhusika kuleta nyumbani. Na mimi spika ameomba 2027 tunapoenda kuwinda tutembee pamoja, mnyama tunaweka chini ili mpate nafasi ya kula steak, mpate maini na watu wa mkoa wa Magharibi waishi kwa amani milele na milele.
Mkisikia wale wachache ambao wanapiga kelele hawataki rais aunganishe wa Kenya, ni watu wa binafsi, ni watu wachoyo, wanataka barabara ziwe zikienda sehemu moja peke yake, zisiende Kenya mzima.
Mkuwe kama baba, hata akijikuta opposition, ye utafuta njia ya kurudi wapi? Kwa serikali, ndio watu wake waweze kusaidika.
It is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe ukiwa uongozini ndio umekosa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya registration. Tutabadilisha sheria hiyo, maneno ya betting, tutabadilisha regulation, ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi mpaka jioni.
Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako, kwa sababu wewe umekuwa pale, you understand the pressure of that job. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anawahutubia Wakenya, akasema ya kwamba serikali yetu hii ambayo inaongozwa na William Ruto hati haiheshimu vijana wa taifa la Kenya. Na alikuwa anaambia vijana wa taifa la Kenya kwamba vijana wa taifa la Kenya wasimame imara, watetee nchi yetu hii ya Kenya ati kwa kutufukuza sisi kwa serikali. Huyo rais wa zamani Uhuru Kenyatta, wakati yeye alikuwa rais miaka 10, alimteua mzee Moody Awori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund. Wakati aliulizwa na Wakenya, mbona umemchagua mzee wa miaka 91? Akasema vijana ni waizi, wako corrupt, wanaiba pesa, kwa hivyo afadhali nichague mzee wa miaka 91 kuliko nichague kijana. Leo hii rais wa zamani Akisema anapenda vijana, ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii.
Wewe ulikuwa president jana, hata wino yenye ulikuwa unasainia decisions kama rais hata haijakauka, lakini suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka. Suddenly very clever. This exploitation of our young people is not right. And I want to ask leaders across the political divide, this is not an issue for political gain. This is an issue that we must, all of us, act responsibly. Because the youth bulge is not a question of today. It's been happening. But tomorrow also it's going to be worse. We will have higher numbers. If we don't pull together tujenge factories. Mwana rais ametembea, ameenda kuuza investments za Kenya so that we can get factories, we can get investors bringing money to employ our young people. This is an area that we must, all of us, close ranks, because as a nation, we need to deal with the issues of our young people.
Vile vile wabunge wote Kenya, huo ndio umekuwa wito wetu ya kuwa vile viongozi wengine wamesema hapa, pesa za CDF sio pesa za mbunge. Pesa ya CDF ni pesa ambayo ni pesa ya maendeleo mashinani kwa constituencies, and therefore I want to encourage all of us as leaders to work in a way that all these national government and county government funds complement each other.
Tunawaomba nyinyi wabunge mwende mketi muamue ili hiyo pesa ifike huko mashinani, kwa sababu hao wananchi wanataka kuona maendeleo.
Mnataka CDF ama hamtaki? Wanahabari, mumepata jibu. Sisi wajumbe hatuwezi hata jilipia CDF.
Vile tunazungumza hivi, kuna watu wanafanya campaign ya kutoa hiyo pesa NGCDF, ati wabunge wasifanye kazi yoyote. Mtashikilia ya kwamba hii pesa ya CDF ibaki hapa, wabunge waendelee kusukuma oversight katika pesa ya CDF.
Kwa hivyo wale watu wanapinga CDF, mimi nafikiri mnapinga raia, si hata wabunge.
We as members of parliament, we support devolution. We support the establishment of a strong, devolved government with systems that are able to deliver for the people. Lakini CDF ibaki.
Na kwa hivyo tukiongea tukisema NGCDF wa Kenya wanahitaji, kuna wengine wanasema ifundiliwe mbali. Ningetaka kuwauliza Wakenya, mnataka turudi nyuma mahali tunaenda kupanga laini kwa ofisi ya waziri, tukipembeleza tujengee mashule, tukipembeleza tununulie basi?
So tunataka kusema hivi, tujikaze, na mtu akigusa NGCDF amegusa sisi wananchi, si ndio? Ukigusa NGCDF umegusa nani? Wa raia, na raia hawa ndio wamepitisha.
Rais hajaenda Uchina kukopa, ameenda kutafuta wawekezaji. Hata hiyo barabara mnasikia ya Rironi Mau Summit, sio Rironi ikomee Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba, ili Kenya yote ifunguke.
Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea. Tunajua kwamba moja ya projects ambazo atatekeleza ni ile dualing barabara ya kutoka Nakuru Naivasha kuja paka Nakuru paka Mau Summit. Nataka kumuomba ipite paka Malaba, iende paka ifungue hii maeneo yote, hiyo iwe dual carriage paka Malaba vile ile ya kwenda Nyeri na sehemu zingine imekuwa.
Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi mingi, wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, oh, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka wa China wakuje kuinvest? Si atafute wa Kenya wa invest. Munataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu? Unataka nini?
Mambo ya SGR ilienda ikakwama kule Naivasha, lakini kwa sasa tumepata wawekezaji ambayo itawezesha SGR Sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba, ili sisi pia watu wa eneo ya magharibi tuweze kufaidika.
Ameenda China, ameomba pesa ya barabara, na vijana wetu ndio walikuwa na watu wetu. Ukienda Nairobi, ukirudi unalala Kinungi ndio ufike hapa Malava, ama sivyo watu wetu? Saa hii SGR wanasema itafika huku kwetu, barabara dual carriage inafika huku kwetu. Hayo yatafanyika tukipea rais amalize miaka yake 10 ndio akuja ajenge hii Western yetu.
Tunaendelea kung'ang'ana nayo. Kuna yale ambayo tumefanya tayari na kuna yale bado hatujatimiza. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kisii na watu wa Kenya ya kwamba sisi kama serikali tunatambua majukumu yetu kama serikali ambayo tumeahidi kuyafanya wakati tumechaguliwa kati ya mwaka wa 2022 na mwaka wa 2027. Kuna yale ambayo tumetimiza, lakini tunajua kuna mengine mengi ambao bado hatujatimiza, na wahakikisha kwamba tutatimiza ahadi zetu zote, kwa sababu hiyo ndio jukumu ya serikali ya kufanya mambo ya kuinua hali ya maisha ya wananchi. You should not be worried. We are going to fulfill all the commitments we made to the people of Kenya because that is the right thing to do. Niseme ya kwamba wakati William Ruto amechaguliwa kuwa rais, uchumi ulikuwa na shida kidogo. Bei ya vyakula muhimu vilikuwa vimepanda kiasi. Unga ulikuwa unatoka shilingi 240, 230, 250. Kupitia mbolea ya ruzuku ama subsidized fertilizer tumedhibiti hiyo bei, imekuja chini mpaka 120, 130, na tunakazana hiyo bei ishuke zaidi, ikuje 100 au chini ya 100. Dola yetu ama shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, the shilling was weak, lakini tumedhibiti nguvu ya sarafu ya Kenya ambayo ilikuwa dola moja shilingi 165, lakini kwa sasa kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi kadhaa dola haijawahi pita shilingi 130, inachezea hapo 127, 128, 129. Bei ya petroli ilikuwa 217 lita moja, tumeiteremsha kwa zaidi ya shilingi 42, sasa iko kama 176, na tunafanya kazi usiku na mchana iteremke hata zaidi. So kuna ile hatua tumepiga na kuna hatua pia ambayo bado inabaki. Majani chai yetu hapa Wakisii, watu wetu wa Kisii na Nyamira ni wakulima hodari wa majani chai na sehemu zingine kahawa. Pesa ya kigeni ambayo tumepata kupitia kuuza majani chai mwaka huu ndiyo pesa ya juu zaidi tangu tupate uhuru kama taifa. Miaka miwili iliyopita Kenya ilipata bilioni 160 kutoka kwa kuuza majani chai. Mwaka uliofuata Kenya ikapata bilioni 180. Mwaka jana tumepata bilioni 215. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tunasongesha faida kwa wakulima wetu kwa majani chai, ambaye kwa kilo moja ilikuwa shilingi 44, tumeisongesha inakaribia 60, na tunataka isonge hata mbele.
Kwa wale ambao ni wakulima wa kahawa, tumeboresha bei ya kahawa. 2022 bei ya kahawa ilikuwa kwa kilo moja shilingi 40, 50, 55, ikienda sana 60. Leo msimu huu kahawa inalipa 110, 120, 130, 140. Kule Embu na Kirinyaga imefika hata karibu 150. The highest factory has paid 148 shillings per kilo. Tunataka kuisongesha mbele ifike mpaka karibu hata shilingi 200,000. Na ili tuboreshe majani chai yetu, kahawa yetu na mapato yetu, tungetaka sasa kuboresha factories zetu za majani chai na factories za kahawa. Na mwaka huu tumeanza kutoa pesa ya kuboresha zile equipment za kutengeneza ama kuprocess kahawa na majani chai. Kwa sababu ya vile uchumi ulikuwa, maneno ya barabara ilikuwa imekwama kwama kidogo, lakini kwa sababu uchumi umeanza kupata udhabiti, tumeanza kukamilisha na kufufua miradi ya barabara. Hapa katika sehemu hii, barabara ya Marani Sombojo ambayo ni kilomita 65 na ambayo inagharimu serikali bilioni 4.4. Hiyo barabara inaendelea sasa. Barabara ya Nyamurambe kwenda Nyabigena kilomita 30 kule South Mugirango inaendelea. Barabara hiyo ilikuwa imekwama, lakini contractor sasa amerudi wiki hii. Barabara ya daraja mbili kwenda mpaka Nyamaturo, hiyo imekamilika. Rais atakuja hapa kuianzisha. Hiyo iko sehemu ya Kitutu Chache South. Kuna barabara nyingine nyingi, sina wakati kutaja zote. Na kwa watu wa Rift Valley, Western, Nyanza, tumeanza kupanua ile barabara kuu ya kutoka Nairobi ambayo imetengenezwa mpaka Rironi pale Limuru. Tunaipanua mpaka Nakuru, mpaka Mau Summit, na hiyo itapungua economy ya Rift Valley, Western and Nyanza. Na zile ajali zinapatikana barabarani zitapungua na biashara pia itaendelea. Niseme ya kwamba reli ambayo rais amepata pesa ya kujenga reli, hiyo reli kuna 2B na 2C. SGR 2B itapitia Nakuru, Baringo, Eldoret, Malaba. 2C itapitia Narok, Bomet, Nyamira, Kisumu, Malaba. Kwa hivyo hata Wakisii sehemu kidogo hiyo reli itawasaidia. Niseme kwa ufupi kwa sababu naona mvua inakuja. Katika hii constituency serikali inajenga soko ya kisasa ili wafanyabiashara wadogo wadogo wapate mahali pazuri pa kuuzia bidhaa zao, kwa sababu tulisema bottom up. Bottom up ni kutoa mama mboga na mfanyabiashara mdogo mdogo kutoka kuuzia bidhaa zake kando ya barabara kwenye mvua na vumbi na ajali za barabarani, anapata mahali pazuri, iko vyumba vya kuhifadhi mazao yasioze, cold rooms, iko na ICT hub, iko na chumba cha akina mama kunyonyesha watoto. Hapa kuna soko mbili ya Marani na Kegogi ambayo itajengwa hapa Kitutu Chache North. Na hiyo ndio bottom up, hiyo ndio ya kuinua uchumi wa mtu mdogo. Hao wamama wataenda wauze pale mahali safi, mahali kuna ICT hub, lactation room, cold room na playing area ya watoto wadogo. Kwa hivyo mwisho kabisa, kwa sababu ya mvua, nataka tu niseme hivi.
Wakati huu niseme tu nikimalizia, sisi kama serikali tunaheshimu kanisa. We respect the church. Tuko na heshima kubwa kwa kanisa, na sisi hatuna ugomvi wowote, hatuna tetezi, hatuna mashindano baina ya serikali na kanisa. The government is not in competition with the church. The government is not in competition with any religious faith. The government sees the church as a complementary institution to support the welfare of the people. We see the church as a partner, a valuable partner to what the government is doing. Our objectives are the same. Kwa hivyo kanisa, wale wangetaka tuwasaidie kujenga kanisa kama Father Ignatius, tutawasaidia. Wale hawataki, tutaheshimu pia vile wamesema. Wale hawataki tutangaze, hatutatangaza. So we will respect what the church wants. There is no problem. Na hatuko katika mashindano. Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapa kwa sababu ya wakati. Abantu ba minto Nyasaye abasesenye, si namna hiyo? So wale watu wameketi pale hema pale nyuma, nasikia hawajatoa pesa. Sasa wakiongozwa na Nyakundi wakuja watoe pesa, na wakikuja, rais alinituma na salamu ya milioni 2.5. Wapi makofi ya rais? Milioni ngapi? 2.5. Na mimi nikiwa naibu wake milioni 1.5. Wapi wale wengine watumalize hii biashara in 2 minutes? Mungu awabariki. Nikirudi Nairobi nisalamie rais. Mnanituma na salamu kwa rais? Najua watu wa Kisii wanakuanga very serious, hawadanganyi. Mimi nasikia wa Kisii na wa Meru walitoka dunia moja. Ni kweli? Nasikia Kisii na Meru ilikuwa mtu na ndugu yake. Sasa sijui ni ndugu gani mkubwa, ni ndugu gani mdogo. So sijui kama wa Kisii ndio senior brother ama ni wa Meru. Lakini tukiwa Kisii tunasemanga Mumeru akiwa mtu mzima anakuwa Mkisii. Tukiwa Meru tunasemanga Wakisii wakiwa watu wazima wanakuwa Wameru. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you. Nyakundi 1 million.
Mutuse 100,000.
Iko mheshimiwa anaitwa Mutuse, rafiki ya Nyakundi, 100,000 weka hapo.
Budget chairman 100,000.
Budget chairman anaitwa nani?
Atandi.
Budget chairman Mheshimiwa Atandi 100,000.
Honorable Manoti 50,000.
And Honorable Manoti 50,000.
Na watumie M-Pesa.
Si namna hiyo?
SG 50,000, Honorable Shadrack Mose.
SG wa wapi? Oh, Shadrack Mose, Solicitor General, ni mtoto wetu anatoka hapa Nyamira, 50,000.
Dr. James Nyamweya ametuma
Dr. James Nyamweya